Mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya Jumanne, Juni 18. Mada inasema, je, tunamwabudu nani? Katika siku za mwisho pambano kuu litafanyika kwa njia ya ajabu juu ya ibada. Je, tunamwabudu Muumba au tunamwabudu yule mnyama na sanamu yake? Kila mmoja lazima awe na upande. Malaika wa kwanza wa Ufunuo 14 anawahimiza wanaume na wanawake, msujudieni yeye aliyeifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14:7. Katika kuunga mkono zaidi mwito wa Mungu, malaika watatu anafunua matokeo mabaya ya kumwabudu mnyama. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ufunuo sura ya 14 aya 10. Kinyume chake, wale wanaomwabudu Muumba wanaelezewa kuwa wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo sura ya 14 aya 12. Uumbaji ndiyo msingi wa ibada ya kweli. Ufunuo sura ya 4 aya 11. Kwa kuwa Mungu aliumba vitu vyote kwa njia ya Yesu Kristo, Waefeso sura ya 3 aya 9. Shetani anamchukia Muumba na amejaribu kupitia mamlaka za kidunia kubadili Sabato, ukumbusho wa uumbaji. Danieli sura ya 7 aya 25. Pambano linalokuja juu ya sheria ya Mungu linalenga kwenye mamlaka. Ikiwa shetani anaweza kukomesha ibada ya Sabato, atatangaza kwamba mamlaka yake ni kuu kuliko mamlaka ya Mungu. Ili kulitimiza hili, shetani atajaribu kuushawishi na kuulazimisha ulimwengu mzima kukubali Sabato ya bandia. Ingawa inaweza kuwa vigumu sana kuona haya yakitendeka, kama tulivyoona hapo awali, ulimwengu unabadilika sana. Zahama ya Uviko 19 ilituonyesha kwamba ndani ya muda mfupi sana ulimwengu wetu unaweza kuwa mahali tofauti. Japokuwa hatuna maelezo ya kina juu ya mambo yatakayotufikisha kwa alama ya mnyama, si vigumu sana kulifikiria. Ulimwengu hauko imara kabisa, na kwa teknolojia ya ajabu iliyopo sasa, kile ambacho Biblia inaonya juu yake kinaweza kwa hakika kutimia kwa haraka zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria sasa. Soma Ufunuo 13 ya 13 hadi ya 17. Ni adhabu gani hususa zinazotolewa kwa wale wasiopokea alama ya mnyama? Wale walio waaminifu kwa Kristo kinyume na kumfuata mnyama na sanamu yake watakabiliwa na adhabu za kiuchumi pamoja na tishio la kifo. Jamii ya wanadamu inabaki kama ilivyokuwa siku zote, fisadi, yenye uchu wa madaraka na katili. Haidhuru ni kiasi gani hatujui kwa sasa jinsi matukio ya mwisho yatakavyotokea, haipaswi kuwa vigumu sana kupata picha kimawazo ya mateso ya wakati wa mwisho. Ingawa yameandikwa katika muktadha mwingine kabisa, maneno haya ya Yohana yanaweka yote bayana. Akizungumza kuhusu Yesu, Yohana aliandika kwamba hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Yohana sura ya 2:25. Fikiria kuhusu ufisadi wa ubinadamu na uovu ambao wanadamu wanaweza kufanya. Kwa nini hii inaonyesha jinsi matukio ya mwisho yanavyoweza kutokea kwa urahisi? Pia jambo la maana zaidi, ukweli huu wenye kuhuzunisha unapaswa kutufundisha nini kuhusu kulinda mioyo yetu wenyewe? Huo ndio mwisho wa somo la leo. Mungu akubariki sana.